Asante sana kwa kunipa muda wako muhimu wa kuweza kusikiliza kitu hiki ambacho nataka kukwambia. Awali ya yote nikupongeze kwamba wewe ni kati ya watu wachache sana duniani ambao wako tayari kufanya mawazo yao yawe wazi, kupokea idea mpya ambazo zinaweza kubadilisha maisha yao. Hivi unatambua ya kwamba katika maisha sasa hivi tunayoenda nayo kuna plani za aina mbili ambazo zinatawala maisha yetu, ambazo ni plani ya miaka 4 na plani ya miaka 40. Plani hizi zikoje? Plani za miaka 40 iko hivi. Mtu anaanza kufanya kazi ya ajira akiwa na miaka 25, na kwa kuwa muda wa kustaafu ni miaka 60, ina maana kwamba atafanya kazi kwa muda wa miaka 35. Katika kipindi hiki chote mtu huyu anakuwa akipambana na changamoto za kimaisha kwa kutegemea kipato kimoja tu ambacho ni mshahara wake, huku akiwa na aina nyingi sana za matumizi ikiwemo kodi ya nyumba, ada, bili za umeme, maji, mavazi, chakula, nauli, simu na vitu vingine vingi. Na kibaya zaidi ni kwamba siku zote kipato hiki huwa hakitoshi na mtu huyu hana uwezo wowote wa kukiongeza isipokuwa akitegemea huruma za mwajiri wake. Na anapokuwa amekwisha kufanya kazi kwa hiyo miaka 35 ambayo akipambana na changamoto kila siku za kipato ambacho hakimtoshi, hufikia hali ya kustaafu. Akisha kustaafu, baada ya kupewa mafao yake, huishi kwa kutegemea pension ya kuipata kila mwezi. Changamoto iliyopo ni kwamba pension ya mwezi huwa ni ndogo sana ukilinganisha na mshahara ambao mtu alikuwa akipata. Hivyo basi inampasa aanze kuishi kwa kutegemea misaada ya watoto au ndugu wa karibu. Na utafiti usio rasmi umeonyesha kwamba watu wengi huwa hawaishi zaidi ya miaka 5 baada ya kustaafu. So, kwa muda wa miaka 40 mtu huyu amekuwa akifanya kazi kwa bidii ya kuamka asubuhi, lakini ameishia kuwa mtu ambaye ana maisha yasiyokuwa na furaha. Plani ya miaka 4 ikoje? Plani hii iko hivi. Mtu anaanza yeye binafsi peke yake akifanya jitihada binafsi, akiwa anajitoa kuweza kubadilisha maisha yake, kuanzisha biashara au kampuni, wakati mwingine kwa mtaji mdogo sana au bila mtaji kabisa. Na kila siku mtu anapojituma kufanya shughuli zake, anafikia kiwango cha kuweza kuwa na uhuru wa kifedha ambayo unaongezeka siku hadi siku hadi siku hadi siku, na anapofika kati ya miaka 2 hadi miaka 4, mtu anakuwa na uhuru wa kifedha. Naposema uhuru wa kifedha simaanishi kwamba wewe ndio tajiri kuliko matajiri wote au katika eneo unalokaa au katika mkoa uliopo, ila inamaanisha kwamba unao uwezo wa kuishi maisha jinsi wewe unavyotaka. Yaani ukala chakula unachokipenda, ukaishi mtaa ambao unataka, watoto wako wakasoma shule ambazo wanazipenda, wewe ukaendesha gari ambalo wewe unalipenda, na hata ukikaa miezi 6, mwaka, miaka 2, 3 bila kuingiza hata shilingi moja, bado una uwezo wa kuishi maisha yale ambayo unayataka, sio kuishi maisha ambayo kipato chako ndicho ambacho kinakuamlia. Sasa basi, nikuulize swali. Katika plani hizi mbili, plani ya miaka 4 na plani ya miaka 40, wewe unachagua plani gani? Yes, watu wengi watasema hivi, plan ya miaka 4 ni ngumu kwa sababu unahitaji mtaji, unahitaji ununue mashine, ufungue kiwanda, ufanye biashara kubwa na vitu kama vile. Hivyo inahitaji mamilioni ya pesa. Hawako peke yao, maana hata mimi nilikuwa nikifikiri vivyo hivyo mpaka siku ambapo mtu mmoja aliniambia siri hii, siri ambayo nataka kushirikisha wewe. Kwa hiyo kabla sijapata siri, nilikuwa nikiishi kwa kutoa visingizio kwamba sina uzoefu, sikopesheki, hakuna mtu ambaye amekufanikiwa katika familia yetu, sina mtaji na vitu vingine kama hivyo. Lakini nilipoipata siri hii, nilipoifanyia kazi, nikagundua kwamba kumbe ni rahisi sana kubadilisha maisha yako kama tu wewe utaamua kufanya hivyo. Na siri hiyo ni nini? Siri ni hii. Wewe mtu unayenisikiliza sasa hii, unao uwezo wa kumiliki biashara kubwa au kampuni kubwa sana ndani ya miaka 2 hadi 4 bila kuwa na shilingi hata moja au bila kuwa na mtaji wowote ule, isipokuwa tu kwa kufanya kifuatacho: kutoa taarifa, kuwashirikisha taarifa watu wengine ambao wanakuzunguka. Ndio, umesikia vizuri sana. Taarifa tu. Unapowapa taarifa kuhusu kitu chochote kile ambacho nitakuchokueleza hapo mbele, hicho kinaweza kukufanya wewe ndani ya miaka 2 mpaka 4 ukawa na uhuru wako wa kifedha. Hii inakuwaje? Labda nikuulize swali. Je, umewahi kumpa mtu taarifa yoyote ile kuhusu duka lenye nguo nzuri, duka lenye nauza vifaa ambavyo ni original, mgahawa ambao una chakula kizuri sana, fundi mzuri wa tasnia fulani, simu aina fulani ambayo ni nzuri, saluni ambako wanatoa huduma nzuri sana, au shule ambao wanafundisha watoto vizuri hata wakaweza kufaulu? Na hao watu ambao umewapa Walipokwenda kupewa huduma katika hizo sehemu ambazo wewe umewapa taarifa, je, wale watu wa huduma ambao walipata faida na kutengeneza pesa nyingi kupitia taarifa ambazo umetoa, je, walikupigia simu ya kukuambia kwamba uje uchukue walau gawio kidogo la fedha ambayo wewe ndio umesababisha waipate? Basi tuachilie mbali hiyo fedha. Je, hata walikupigia simu kukuambia asante kwa sababu kwa taarifa yako sisi tumeweza kufanya biashara? Na je, hapo mahali ambapo unafanya kazi kuna mtu yoyote ambaye amepata ajira hapo kwa sababu wewe ulimpa taarifa? Yaani haikutangazwa isipokuwa ulimpa taarifa akaja akapata ajira. Au sio hapo ulipo lakini sehemu nyingine. Swali ni hili. Huyo mtu ambaye wewe amepata ajira kupitia wewe anapata mshahara kila mwezi. Kuna sehemu ya mshahara wake ambayo anakugawia kama asante? Na hiyo kampuni ambayo wewe uliwasaidia kupata huyo mtu aliyemwajiri, walikushukuru kwa chochote kile kwa kuwasaidia kuokoa fedha nyingi ambazo angezitumia kwenye matangazo ya kazi? Mara nyingi jibu ni hapana. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha hivi, kila siku na mara nyingi sana kwa siku moja huwa tunawapa watu taarifa mbalimbali ambazo mwisho wa siku zinawafaidisha wengine isipokuwa sisi. Kwa sisi tunakuwa tufaidiki. Mpaka sasa natumaini mna swali unajiuliza. Kuna uhusiano gani sasa kati ya taarifa na mtu kumiliki biashara kubwa au kampuni kubwa? Ili tuweze kwenda sawa, ngoja nikwambie jinsi gani kampuni kubwa, biashara kubwa huwa zinajiongoza. Makampuni mengi makubwa au biashara nyingi kubwa ambazo zinaleta faida nyingi kwa wahusika huwa zinakuwa na vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, zinakuwa na mifumo, yani systems. Cha pili, huwa kunakuwa na products au huduma ambazo watu huenda kuzilipia, hutoa fedha zao ili kuzipata. Na cha tatu, huwa kunakuwa na watu. Kwa wale wenye makampuni au wenye biashara kubwa, huwaajiri hao watu wakawapa mishahara, wakawapa matibabu na hata wakawalipa kipindi wao watu wako likizo, ili waweze kusimamia mifumo na kuzalishaji bidhaa, kuzisambaza pamoja na kuzitangaza ili watu waweze kuzijua. Lakini sasa wewe huhitaji kwenda benki kukopa fedha ya mtaji, wala huhitaji kukusanya fedha kwa muda mrefu ili kuweza kuanza mchakato wako wa miaka 4. Unachokihitaji ni nini? Ni tu kuweza kumshirikisha mtu mwingine taarifa. Iko hivi, zipo fursa ambazo zipo hapa Tanzania kubwa sana, na fursa yenyewe ni kwamba ipo kampuni ambayo ina mifumo mizuri sana, ambayo ina product au bidhaa nzuri sana ambazo zinasaidia matatizo ya watu, zina matokeo ya haraka na pia zina warranty ya guarantee ya 100% ya kurejeshewa pesa yako yote kama mtu ambaye ametumia hakupata matokeo ambayo ameyapata. Kampuni hii kama nilivyokuambia ina mifumo mizuri sana, ina bidhaa nzuri sana, isipokuwa sasa haina kitu kimoja ambacho hicho kwako wewe ndio fursa. Kampuni hii haiajiri watu wa kufanya kusambaza bidhaa zake wala kuzitangaza, wala haifanyi matangazo yoyote kwenye vyombo vya habari au barabarani, isipokuwa inakupa fursa mtu makini kama wewe wa kuweza kuzijua faida zilizopo katika bidhaa ulizonazo, alafu wewe unapowashirikisha watu wengine, wale watu wanapokwenda kununua, hapo ndipo wewe unakuwa unalipwa kila mwezi sehemu ya fedha ambazo zile wale watu wameenda kununua. Nafikiri umenielewa vizuri sana. Nasema hivi, wale watu ambao wewe utawaambia watakapokwenda kununua zile bidhaa za hiyo kampuni ambayo ina fursa ambayo nilikwambia, fedha zilizotumiwa na wale watu kununua, sehemu ya ile fedha ambayo wale watu watakuwa wametumia utapewa wewe kama asante ya kuweza kumpa taarifa mtu mwingine. Na hii haiishi tu kwa wale watu, bali watu walioambiwa na watu walioambiwa na watu ambao wewe uliwahi kuambia watakaponunua pia, bado wewe utalipwa sehemu ya fedha ambazo watu wamezitumia kununua bidhaa katika ile kampuni. Wewe ulichofanya ni kuwapa tu taarifa watu wachache, nao wanakwenda kuambia wengine na wengine, basi mwisho wa siku unakuwa na watu wengi sana ambao kila unachokinunua sehemu ya fedha uliyotumia wewe unalipwa, kwa sababu tu ulichukua jukumu la kuwapa taarifa watu wachache hapo mwanzo. Sasa basi tufanye kidogo namba kwa mchakatuo kidogo kidogo. Iko hivi, tufanye wewe umewaambia watu watano. Watano tu, unaweza kusema niko busy na shughuli zangu, hivyo sina marafiki wengi, niambie tu watu watano. Na hawa watu watano ambao wanahitaji zile bidhaa ambazo zipo na hiyo kampuni, wakaenda wakanunua. Tufanye wewe kwa mwezi mzima walivyoenda mara mbili, mara tatu, mara tano, labda walinunua vitu ambavyo kila mtu sawa sawa na shilingi 100,000 ya Kitanzania. Na waliponunua sasa, kampuni labda imesema itakurudishia wewe 10% ya zile fedha ambazo watu uliowaambia wameenda kununua. So kama ni watu watano, hii inamaanisha kwamba kila mtu mmoja ukipata 10,000 katika manunuzi yake, utakuwa umepata shilingi 50,000. Tunakubaliana na mimi kabisa kwamba hiyo sio hela nyingi sana ya kuweza kukustua, lakini ikiwepo mfukoni, of course inaweza kubadilisha kitu. Na Hebu fikiri hao watu watano wao watakapokuwa wamefurahia zile bidhaa na wao wakaamua kwenda kuwaambia watu watano kila mmoja wao. Unajua kutakuwa kuna watu wangapi wapya? Watu wengine 25. Kwa hiyo hao watu 25 sasa nao tufanye wamekuja kununua vitu vile vile ambavyo rafiki zao walinunua. Kwa hiyo wametumia 100,000 kwa mwezi mzima. Lakini sasa kila mmoja wewe utalipwa shilingi 10,000. Kwa hiyo ina maana kwamba utapatiwa shilingi 250,000 ifikapo mwisho wa mwezi. Hii sasa kidogo ina make sense kwa sababu 250,000 inaweza kuwa isiwe hela nyingi sana, lakini tunakubaliana kwamba inatosha kulipia bili ya maji na bili ya umeme, au unaweza kukutosha kutumia mafuta hata wiki mbili kwenye gari yako. Vizuri sana. Sasa basi watu hawa 25 kama na wao pia watakwenda kuambia watu wengine watano watano tu kila mmoja. Hapo tunazungumzia watu 125. Na tufanye wamenunua vitu vile vile ambavyo rafiki zao pia walinunua. Kwa hiyo wametumia kiwango kile kile cha fedha ambacho ni 100,000 kwa mwezi mzima. Ina maana kwamba wewe utalipwa shilingi 10,000 10,000 kutoka kwa watu 125. Hii inamaanisha mwisho wa mwezi kampuni itakulipa shilingi 1,250,000. Hapo kidogo tunaanza kutabasamu kwa sababu kiwango hiki cha fedha tunakubaliana kwamba kinaweza kutosha kulipa hata ada ya temu moja au temu mbili ya mtoto wako, ya mdogo wako au mtu anayekutegemea, au ikabadilisha kwa namna fulani mustakabali wa maisha yako. Lakini hiyo haishi hapo. Kumbuka kwamba watu unaowafahamu wewe wanawafahamu watu ambao wewe wafahamu. So wale watu 125 waliofurahia huduma au bidhaa ya kampuni hii wakaenda kuwaambia watu watano watano kila mmoja wao. Unajua kutakuwa kuna watu wengine wangapi? 625. Watu 625 tufanya wamenunua vile vile kwa mwezi mzima na wametumia kiwango kile kile cha shilingi 100,000. Hii inamaanisha kwamba kampuni itakulipa wewe shilingi 6,250,000 kwa mwezi. Kwa kuwa ulifanya nini? Kuna kipindi fulani, mwezi fulani, ulimwambia watu fulani taarifa kuhusu kampuni hii na zile taarifa zimeenea. Subiri kidogo. Inawezekana shilingi 6,250,000 isiwe fedha kubwa sana kwako kukustua na kuona kwamba hicho ni kitu. Lakini labda nikuulize, unafahamu watu wangapi ambao leo hii kazi wanazozifanya zinazowafanya waamke saa 10, saa 11, 12 alfajiri na kurudi usiku saa 2, saa 4, saa 5, baada ya mishahara yao, baada ya kutoa makato yao yote, wana uwezo kwenda benki na kukuta imeingia shilingi 6,250,000. Kwa kweli ni wachache. Na basi kama fursa hii inaweza isifai kufaa wewe, maanake kwamba inaweza kumfaa mtu mwingine. Kwa leo niishie hapo, ingawa nachotambua ni kwamba taarifa zitaenda, zitaenda, zitaenda na watu watakuwa wakizidi kuongezeka, na kadri watu wanavyoongezeka ndivyo kipato chako kinavyoongezeka. Lakini si kwamba wewe unaongeza vitu vya kufanya, no. Taarifa ambazo uliwashirikisha watu wengine mwanzoni ndizo ambazo zinakulipa mpaka sasa hivi. Sasa unaweza ukaniuliza kwamba je, natakiwa kuacha kazi yangu au shughuli ninazofanya sasa hivi ili niweze kuanza huu mchakato wa miaka 4 wa kubadilisha maisha yangu mimi na vizazi vyangu? Hapana, si hivyo, kwa sababu kuna njia nyingi za mawasiliano na wala huhitaji siku nzima kufanya mawasiliano. Pengine unahitaji dakika 60 tu, hata kwa kuzikata dakika 5 5 au 6 6 kuwashirikisha watu wengine. Tuna njia nyingi sana za kutumia, lakini njia muhimu zaidi ni simu yako ya mkononi. Ukawatumia ujumbe, ukawatumia namna yoyote ya mawasiliano, ukawapigia au vyovyote vile, ukawapata watu ambao wanahitaji. Na pengine swali lingine unauliza labda, je, kuna mtu yoyote ambaye amewahi kufanikiwa katika hili? Na je, hili ni kweli na ukweli gani katika nchi yetu ya Tanzania? Ukweli ni kwamba mtu unayemsikiliza sasa hivi sio tu yeye, bali pia watu wengine wengi ambao walipata taarifa kutoka kwa yeye pia wamenufaika kwa kupata faida ambazo zipo katika kampuni anayokuambia. Kampuni ambayo naizungumzia si nyingine bali ni EDMARK International. EDMARK International ni kampuni ambayo imesajiliwa hapa Tanzania na ipo katika nchi hii kwa takriban miaka 3 na zaidi. Isipokuwa wewe hukuwahi kuisikia kwa sababu hakuna mtu unayemfahamu ambaye alikuja kukupa wewe taarifa. Lakini leo unayo taarifa na tambua kwamba wewe utakuwa mtu ambaye sasa unakwenda kuwapa taarifa hii watu wengine. Na hapo nimezungumzia tu sehemu moja tu katika namna 9 ambazo kampuni za kukulipa, yani zile fedha za kila mwisho wa mwezi. Lakini kuna faida zingine nyingi ikiwemo kusafiri nje ya nchi, kupatiwa magari, nyumba na vitu vyote hivi ninavyokuambia tayari watu wengi tu wamekwisha kuvipata hapa nchini Tanzania. Kwa sasa ili uweze kuokoa muda wako, sitaweza kuelezea kwa undani unaanzaje na unapataje hizo faida zingine, isipokuwa Mtu ambaye amekupatia clip hii uweze kusikiliza, yeye tayari anaifahamu EDMARK, ama atakueleza mwenyewe au atakuleta moja kwa moja ofisi ilipo ili uweze kusikiliza na kuelewa unaanzaje na kuendeleaje. Kumbuka nimekwambia hivi, una uwezo wa kubadilisha maisha yako wewe, ya familia yako na historia ya vizazi vingine vijavyo kwa wewe tu kuamua kuchukua uamuzi wa kuwashirikisha watu wengine taarifa inahusiana na kampuni ya EDMARK. Kwa kuwa umenisikiza mpaka sasa hivi, mimi nimekubali kabisa moyoni mwangu kwamba wewe ni mtu makini na ni mtu ambaye ni mshindi katika maisha. Unachotakiwa kufanya tu ni kuingia uwanjani, kuanza kucheza na kila kukicha ukawa ukikusanya medani zako. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza na naomba Mungu akubariki wewe na familia yako na maisha, uweze kuwa na maisha bora zaidi na pia uweze kuwabadilisha watu wengine kuwa na maisha bora. Asante sana.